Shida.
Unajua watu hawaelewi. Unaposema shida maana yake ni matatizo. Sawa eh? Kwa neno moja tu inaitwa shida. Huyu jamaa ana shida, maana yake ana matatizo. Sasa nimesema tukasafiri kwa shida. Unajiuliza hizo shida zinatoka wapi? Nataka nikuonyeshe wapi zinatoka shida. Ukijua shida zinatoka wapi, utajua kuomba.
Amen.
Kumbe shida ndo zinatoka huko. Nikuonyeshe zinakotoka shida.
Amina.
Funua kwenye Biblia yako takatifu. Funua Biblia yako nikuonyeshe shida zinatoka wapi. Kitabu cha Zaburi 116 mstari ule wa 3.
Kitabu kile cha Zaburi 116 na mstari wake wa 3, Biblia nayo inasema, kamba za mauti zilinizunguka,
Ndio. Kamba za mauti zimenizunguka.
shida za kuzimu zilinipata.
Ishia hapo. Kumbe shida za kuzimu zimenipata. Hawa walisafiri kwa shida, zimetoka wapi? Kuzimu. Na huyu anasema kamba za mauti zilizunguka na shida za kuzimu zikanipata. Unajua na shida ndugu yangu, yaani na shida sina hata hela. Yaani na shida mwenzako, yaani miaka inakwenda siolewi. Mwenzako na shida yani. Nyumba yangu toka nilipojenga foundation sijaenda tena. Shida zimenipata, nimeshindwa hata kusafiri kwenda kuona msingi wangu, foundation yangu. Kuna wachawi unaweza kununua uwanja, wanakuloga, wanakupeperusha uwanja ule uendi kuona tena. Kila wazo likija ukaona uwanja unaletewa shida. Kinaanza kikohozi kwa mtoto. Halali usiku. Shida imeingia hiyo.
Amen.
Sasa kama muombaji unapiga magoti kwenye ulimwengu wa roho, unaambia kuna shida wamenirushia, inizuie nisiende kuona uwanja wangu.
Amen. Yes. Amen.
Maana jana nililala na mipango ya kwenda kukagua shamba langu, lakini usiku wa manane imeingia shida.
Amen.
Kwa sababu imeingia shida, hii shida sio ya Bwana. Kwa sababu sio ya Bwana aliyoileta shida, na mpiga saa hii mrudie.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Unaanza kwenye ulimwengu wa roho, napiga, navunja, naondoa shida ndani ya nyumba yangu. Shida ondoka, nakataa, sijaumbiwa shida. Shida ni za kuzimu, maana imeandikwa kwenye Zaburi 116 mstari wa 3 kwamba shida ni za kuzimu.
Amen. Yes.
Ewe shida ondoka, ewe magonjwa ondoka, ewe mateso maskini, shida ondoka, nafukuza shida ndani ya nyumba yangu, toka.
Amen. Yes. Amen. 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 Amen.
Kwa hiyo unaona, kwa hiyo hapo sasa baada ya kuomba, unaona sasa mipango inafunguka. Mtoto haoe tena, mtoto haishi tena, mtoto hachamki tena. Shida zikiondoka, baraka zinaanza kuja. Shida zikiondoka,
Amen.